Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ninashuhudia pasipo shaka, maana tumesikia utendaji wa ndugu yetu na mpendwa wetu Edward Ngoyai Lowassa katika jamii na serikali. Ninatamka kwa ujasiri mkubwa kwamba maisha ya kiroho ya Mheshimiwa Lowassa katika kanisa la Mungu hayatiliwi mashaka. Amekuwa mshiriki mwaminifu sana, na sio katika kanisa la Kiinjili la Kiluteri tu. Hakuna dhehebu lolote ambalo Mheshimiwa Lowassa hajaweka nguvu katika swala la maendeleo ya kiroho na ustawi. Kwa hiyo nalitaja hilo maana nimelisikiliza kwa makini, nikajihisi kwamba mimi ndiye mwenye kustahili kusema hayo, na nimetamka hayo kwa ujasiri, na tuna hakika Mheshimiwa Lowassa yupo mikononi mwa Mungu. Alipenda nyimbo tatu. Sasa naomba tuimbe wimbo mmoja ambao ameupenda, na nashukuru mliuweka kwenye bango hili. Kila aliposimama kuna nyimbo zake tatu, tulijua lazima utaimbwa. Naomba tu tuimbe mmoja, namba 180, Bwana u sehemu yangu, ili kusudi tuhitimishe, tuanze zoezi la kutoa heshima. 180, Bwana u sehemu yangu, ni miongoni mwa nyimbo tatu alizopenda msharika mwenzetu Edward Ngoyai Lowassa. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu nitembee na wewe, pamoja pamoja na wewe, pamoja pamoja na wewe, katika safari yangu nitembee na wewe, mali hapa sikutaka ili niheshimiwe, heri nikute mateso sawa sawa na wewe, pamoja pamoja na wewe, pamoja pamoja na wewe, heri nikute mateso sawa sawa na wewe, niongoze niongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja pamoja na wewe, pamoja pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe. Mheshimiwa Waziri Mkuu Mstaafu Mizengo Pinda na viongozi wote, kwa heshima zenu na staa zenu, tumeupokea wito wa kuendelea kuomba kwa ajili ya taifa letu na viongozi wetu, na wito huo tunaagizwa na Bwana mwenyewe kwamba ombeni kwa ajili ya viongozi wenu, wafalme na wote wenye mamlaka katika nchi yenu. Tafanya hayo kwa moyo na Mungu atubariki sana. Naomba tusimame tupokee baraka za Bwana na kisha tuendelee na zoezi la kutoa heshima. Tusimame sote. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
Bwana akuinulie uso wake, akupe amani yake. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tuseme sote neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Basi tukae, wapendwa watu wa Mungu.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.